Na kama tulivyosema kwamba kuna fununu kwamba huenda mwili wa marehemu Matiba ukachomwa. Hilo halijazungumziwa na kamati ya mazishi na vile vile familia yake, lakini bila shaka swala hilo limeibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya. Kuna wale wanasema kwamba kuchomwa ni bora zaidi kutokana na zile gharama za mazishi. Na Kazogunga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Sasa wakati anachomwa Mheshimiwa Matiba, watu wanachukua kiegezo gani? Kama kwenye dini ya Kikristo hairuhusu, mila za Kiafrika haziruhusu, mila za Wakikuyu haziruhusu, anachomwa kwa misingi gani?
Ndiyo baadhi ya maoni ya Wakenya baada ya taarifa kuibuka kuwa huenda familia ya mwenda zake Kenneth Matiba ikamchoma marehemu kama alivyotaka, jambo ambalo wengi wamelitaja kama kinyume na mila na desturi za jamii za Kiafrika.
Sodoma na Gomora, ukienda kwa Wakristo, iliangamia kwa sababu gani? Iliangamizwa na moto. Mimi nina imani kama Muislamu, mwanadamu anapokufa amekufa mwili, roho hajakufa. Kwa hivyo unapomchoma anahisi.
Vile vijukuu ama wajukuu wakiwa wakubwa wanaonyeshwa mahali pale, huyu alikuwa ni babu yako na huyu alikuwa ni nyanya yako. Na kama wangekuwa walimchoma, hii yote haingekuweko.
Upande ya Kikuyu kuzika mtu ndio muhimu kuliko kuchoma. Kuchoma ni utamaduni ya Waarabu huko au Wahindi.
Ila waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi, Hitan Majevdia, ana maoni tofauti.
We believe we are souls. So when we light the fire and the accompanying rites, you know, we do, there are some rites, there are some prayers which we do. We sever the ties with the earth and we start our divine journey to heaven.
Akisema kuwa ni mila na tamaduni ambazo hupelekea watu kuhakikisha wametimiza alivyotaka mpendwa wao.
If nobody has written down that I want to be cremated, that person will be buried. Because the family will fear that if I cremate him, he will rise.
Aidha, ametaja kuchoma mwili kama njia moja ya kupunguza gharama ya mazishi.
It's the most economical way of burial, I mean, of disposing a body.
Napata kitambo waanze kutafuta magari za kubeba, mara sijui kuna jeneza. Jeneza peke yake ni karibu 10,000 na kitu.
Kufikia sasa familia ya marehemu haijatoa taarifa kamili kuhusu mazishi, ila tu ibada maalum itaandaliwa Nairobi na Murang'a wiki hii. Kazogunga, Citizen Nipashe.